Kutokana na kupungua kwa mapato yanayotokana na shughuli za uvuvi, baadhi ya wakazi wa maeneo ya Bondo sasa wameamua kujihusisha na shughuli za kilimo pamoja na ufugaji wa wanyama kama njia mojawapo ya kutafuta mapato mbadala ya kujikimu kimaisha. Mradi huu mpya umefungua kurasa mpya za maisha yao. Elvis anaarifu zaidi.
Ni asubuhi na mapema kwenye ufuo wa Ziwa Victoria, wavuvi wanawasili baada ya kushinda usiku kucha wakitafuta samaki. Wao hujishughulisha pakubwa na shughuli za uvuvi, wakitarajia kukidhi mahitaji yao ya kimsingi pamoja na kuzikimu familia zao. Ingawa katika siku za hivi karibuni kazi hii imekuwa ni ya kubahatisha, kwani idadi ya samaki wanaovuliwa imeshuka kwa kiasi kikubwa.
There has been an increase in population, especially along the lake zone. Bondo County has more fish landing bays or beaches compared even to South Nyanza.
Awali ziwa hili lilisifika kwa kuwa na samaki wakubwa, lakini kwa sasa mbuta wanaovuliwa ni wadogo na wachache mno.
A lot of pressure and demand for fish. And in this case, we have dwindling fish resources in the lake and a huge number of fishermen all scrambling for the same scarce resource.
Kulingana na Johannes Okungu, sasa ni dhahiri kuwa kibarua chao kimeota nyasi. Anatupa kumbukizi ya jinsi alivyokuwa ametononoka kutokana na uvuvi wa mbuta.
We are getting up to 250 kilograms a day, but nowadays we can only get up to 20 or 25 kilograms a day. That is of Nile perch.
What does that mean to your life now?
That means our life is growing from bad to worse, and it means that in the near future, we are going to have no fish in this part of Lake Victoria.
Kutokana na mapato duni ya uvuvi, kwa sasa wakazi wa maeneo haya wameamua kujihusisha na mradi mbadala wa kujikimu kimaisha, ukiwemo ufugaji wa ng'ombe na hata ufugaji wa mbuzi.
Maisha yangu imebadilika kwa maana nimebadilika. Wakati mwanzo nilikuwa ni sikukuwa na pesa nzuri, lakini wakati nilianza kuilima hii mboga na hii matunda ya nyanya, sasa ni vizuri kwa sababu nina pesa mkononi. Mtoto akifukuzwa shule napata vile naweza kumlipia.
Vilevile Tom Nyabundi ana sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya eneo la Bondo kupata taswira mpya na kuondoa ile dhana ya kutegemea samaki pekee katika lishe yao ya kila siku.
If you go, anytime you go to that Bondo market, you will see tomatoes all from Bondo region. You will see watermelon all from Bondo region. You will see all the food you see there, majority of it is from within.
Elvis Kosgei, KTN Wikendi.